Na katika muda wote huo tunazungumzia wachezaji wawili nimewataja, Elie Mpanzu pamoja na Jean Charles Ahoua. Hawa ndio wachezaji ambao ni attacking threat kwa upande wa Simba.
Simba Sports.
Top scorer ni Jean Charles Ahoua. Ina maana wewe una kiungo ambaye tayari ameshaonyesha kwamba ana uwezo wa kufunga mabao kiasi gani. Lakini imagine unamnyima opportunity ya kuroll muda mwingi sana kwenye box la mpinzani. Matokeo yake unaona Shomari Kapombe ndo anakuwa option pekee ya kuweza kuifungua au kukabiliana na ile nafasi ya yeye kuweza kushinda. Kuna nafasi nyingine pia imetokea. Naziongelea hizi nafasi kwa sababu watu wanabidi waelewe. Nikisema kwamba kocha ndo ana shida. Umeelewa? Kuna nafasi nyingine ilitokea kwa Kapombe, the same. Umeelewa? Mpaka akapiga kwenye tight angle. Tayari alikuwa lockdown. Kulikuwa kuna wachezaji wangapi? Ile nafasi nafikiri ilitokana na Simba tayari walikuwa washaweza kuwaweka Yanga chini.
Chini.
Umeelewa? Rushine De Reuck ndo anapiga mpira mrefu kwenda kwa Steve Desse Mukwala. Ni kama planned. Mukwala ana screw kwa kichwa kwenda kwa Shomari Kapombe.
Kapombe.
Kapombe ndo anaingia nao. Wakati anaingia nao Shomari Kapombe alikuwa forced kufanya kila alichokifanya. Watu wanakwambia wangeweza kupiga V, hawakuona defensive structure ya Yanga ilivyokuwa. Tayari kwa Yanga kulikuwa kuna wachezaji wengi kwenye box ukikompare na wachezaji ambao walikuwa kwenye Simba. Na wote walikuwa wamezuiwa, wamefanywa shadow mark. Kwa hiyo hata kama Kapombe angesema apige V tayari angekuwa kwanza asingekuwa na utulivu wa kutosha, lakini at the same time usingeweza kufika kwa muhusika kwa sababu tayari walikuwa washakuwa lockdown. Kwa hiyo Kapombe alikuwa forced kuweza kupiga kwenye tight angle. Tunarudi kwenye hiyo pia defensive pressure. Hiyo ni sababu kwa nini naamini kwamba Simba Sports Club chini ya Fadlu imefanya makosa mengi kimbinu. Kwa hiyo ina maana tukizungumzia ile build up, zile pasi ambazo zinapigwa haziwezi kuleta goal scoring opportunity, kwa sababu timu ambazo zinamiliki mpira sifa yake kubwa ni kupiga pasi kwa ajili ya kutengeneza space nyuma ya safu ya kiungo na kuja kuexploit nyuma ya safu ya ulinzi na kupata mabao kirahisi. Pap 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 pap, unatengeneza goal scoring opportunity kupitia kupiga pass. Wachezaji watakuwa wao wanafanya rotation kwenye maeneo. Lakini Simba ni tofauti. Simba mchezaji unaijua kabisa Kapombe utamkuta eneo hili, ni utamkuta eneo hilo mpaka mechi inaisha. Sijui kama atacheza hapa, kama kahamishwa hapa atacheza hapa mpaka mechi inaisha. Yaani hakuna timu inayopiga pasi lazima iwe ina rotations. Zile roles lazima zibadilike. Kuna muda huyu ashuke, huyu apande, huyu yani ili kuweza kutengeneza zile tunasema passing lanes pamoja na zile square za kuprogress mpira kupitia pass mpaka kufika kwenye goli la mpinzani. Kwa hiyo ina maana kwenye open play Simba wametengeneza nafasi moja. Kwenda long, mipira mirefu kutokea nyuma, amegusa Mukwala ame nini, hiyo mimi naihesabia kwamba ni half chance, yani haiwezi kuwa chance ambayo unaweza ukamsifia mwalimu kwa sababu mpira umepigwa mrefu, sijui amepiga huku, amefanya hivi, amefanya hivi. Wachezaji kama Elie Mpanzu pamoja na Jean Charles Ahoua kutofanya touches nyingi ndani ya final third ya mpinzani, muda mwingi touches zao zinakuwa chini, kureceive mpira, kuweka hapa, kufanya hivi, kufanya hivi, hawapati ile nafasi ya kukimbia na nini, wanakuwa lockdown. Ni kwa sababu pia system ya mwalimu inawafanya wawe predictable, wanatabirika. Sawa, hivi ni vitu ambavyo navizungumza, watu wanaweza wakaona kama anapiga kelele, lakini hii ni game ya ngapi? Ya sita Simba inapoteza, na chini ya Fadlu ni ya nne, ni ya nne, tuna count. Umeelewa? Kwa sababu hata kwenye ile mechi ya kwanza ya ngao ya msimu uliopita nilisema huwezi ukawa unacheza na Yanga una invite pressure kwamba Yanga njooni, kisha mimi nipige mpira mrefu nyuma ya safu ya kiungo. Hicho kitu hakiwezekani kwa sababu Yanga wako accurate kwenye pressing yao, watakupokonya tu mipira. Umeelewa? Na hivyo na predict kuna vitu kupitia nilichokiona kwa Simba naweza kuvipredict vinaweza vikatokea mbeleni. Sio kwa sababu ni mtabiri, ni kwa sababu naona ili tatizo la kiufundi linaendelea kuwatafuna, ikiwemo kupoteza mpira kwenye eneo la kiungo na kusababisha zile turnovers za hatari kwenye lango lao. Hicho ni kitu ambacho naweza nika predict na kitawasumbua Simba. Umeelewa? Yes, kwa hiyo hapo ni sehemu ambayo Fadlu anatakiwa aboreshe, na pengine kama hawezi kuboresha basi Simba wanabidi waangalie namna gani ya kumsaidia.
Sasa swali litakuja, nini kinapaswa kifanyike? Umezungumza kwa kina, umefafanua, umedadavua, umesema kwa uketo kila mmoja ameweza kusikiliza, mwenye sikio la kuelewa basi atakuwa ameelewa. Shauri wako, nini kifanyike?
Kwanza hapo nilizungumzia zaidi nafasi na jinsi ambavyo Simba inacheza, sawa. Before sijaja kwenye nini kifanyike, niseme kitu kimoja kwamba Yanga mbona wametengeneza nafasi, yaani wametengeneza nafasi by the way, lakini wametengeneza bao.
No.
ambalo ni offside, lakini tayari imeonyesha kwamba wanaweza kutengeneza nafasi kwenye defensive block ya Simba. Mechi ya kwanza ya Ngao ya Jamii ya msimu uliopita kocha alikuwa Fadlu huyu huyu. Goli linafungwa na Maxi Mpia Nzengeli. Zilipigwa pasi ngapi mpaka bao linafungwa? Simba walikuwa kwenye defensive block yao ya 4-3-2-1. Sawa? Kwenye 4-3-2-1 Yanga wanapiga pass kwenye defensive block ya Simba, kwenye half ya Simba mpaka wanaifungua ile block. Mpira unaenda unamkuta Maxi Mpia Nzengeli anafunga. Kile ndo kitu ambacho nategemea kukiona Simba wanakifanya, kucheza na ile defensive block ya Yanga, kucheza nayo pasi na kuwa na pupa ya kupiga mipira mirefu na vitu kama hivyo na nini, yani kutumia uwezo wa wachezaji kuifungua block ya Yanga. Siku nikiona hichi kitu nitasema yes, kocha anafanya kazi. Lakini haya mambo ya kusema imepatikana nafasi ndio sababu mpira umepigwa mrefu, pin pin kama ameupiga bu, Kibu Dennis amekimbia nao kaweka kwa Mukwala karudi nao, hiyo come on man. Na kwa bahati mbaya bwana Jaffe, mentality ya Simba, ya mashabiki wa Simba imeshaanza kufa.
Naam. Kwa nini?
Imeshaanza kufa. Wewe imagine unafungwa na mpinzani mara ya sita. Ndio. Alafu unakuja unasema leo tumecheza vizuri. Imagine yani tunacheza vizuri.
Imekuvuruga kumbe hiyo.
Yani wewe umefungwa alafu unasema umecheza vizuri. Bila refa tungewafunga. Sio nini? Yani hakuna tena ile feelings zile za ku. Ina maana kumbe imefika stage kwamba Simba ikicheza vizuri dhidi ya Yanga tu inatosha basi. Kwamba imefika hiyo stage kwamba Simba yani Simba ikishacheza tu vizuri dhidi ya Yanga it's enough.
Hamna haja ya kuscore. Inawaridhisha.
Yeah, inatosha. Yani kwamba hakuna sababu nyingine. Simba ikitengeneza nafasi dhidi ya Yanga, haijalishi zimeingia nyavuni hazijaingia nyavuni, it's enough. Umeelewa? Hakuna tena kingine cha kusema kwamba kimefanyika. Yani kwamba Yanga wametengeneza nafasi, Simba wametengeneza nafasi, it's enough. Hakuna kitu kama hicho. Hakukuna, yani unajua kuna ile kwamba mtu anamaliza game anakwambia haonekani. Kocha anamwamini wa nini? Mpanzu haonekani, sijui Mpanzu hafai. Anasahau kwamba yule mchezaji ana strengths zake ambazo kiuchezaji ili zitokee inabidi mfumo wa mwalimu uendane na zile strengths.
Ndani na
Au atoka lini akapigwa mpira mrefu kutokea nyuma akawa na ufanisi wa kuukimbiza? Mpanzu toka lini akawa hajatengenezewa space ya kuweza kukimbia na mpira au kufanya dribbles na kucheza mbali na lango na akawa na strengths hiyo? Timu inacheza kwa kujihami kuliko kushambulia. Timu inacheza kwa numbers kubwa. Yaani unaweza kukuta timu ipo mbili, yani goli moja nyuma, lakini still Yanga wanaweza wakakuta wanashambulia na wachezaji wawili dhidi ya wachezaji sita wa Simba wanaozuia. Hapo muda huo Simba tayari ipo nyuma kwa goli 1-0. Hujaona hizo scenario? Yaani Simba ipo nyuma goli 1-0, alafu Yanga wanashambulia wana wachezaji watatu, alafu nyuma kuna wachezaji sita wa Simba bado wanazuia. Sasa hapo utashinda vipi mchezo? Unakuja baadaye unafanya sababu unaweka washambuliaji wawili, umeelewa, ili uendelee na ile system yako ya kupiga bwe, kisha Mukwala akipiga hivi akutane nao na mwalimu afunge. Yaani hakuna clear vision ya kitu gani ambacho kinaenda kuwa implemented kwenye mbinu. Kitu ambacho mimi siafikiani nacho. Na najua kwamba huu mtazamo wangu unaweza ukazua pande mbili. Kuna watu wataona kama mimi nina agenda na vitu kama hivyo, lakini mimi ninazungumza nikiwa na evidence za kiufundi. Zile chances zote ni improvised, ni chance ambazo hazikuwa ndani ya tactical aspect ya mwalimu kuelekea kwenye mchezo. Kwa hiyo ina maana hakuna kitu cha nini. Na amekuja kugundua kwamba Yanga ukipiga mipira mirefu ndio chances pekee ambazo tumezitengeneza zimetokana na hivyo. Na ndio maana baadaye dakika za mwishoni kumekuwa na hayo marudio ya kupiga mipira mirefu kwenda mbele. Sioni kama hiyo ni tija. Na ndio hata ile chance ambayo Kibu Dennis aliipata dakika 88 ambayo alimpiga kichwa Djigui Diarra akakipiga fingertip hivi, ilitokea na mpira mrefu. Mpira mrefu umepigwa kutoka nyuma ndo Kibu akafanya attempt kwa kichwa. Sasa hiyo sio Simba. Umeelewa? Hiyo sio Simba na uwezo kumfunga Yanga kwa mbinu hizo. Elewa? Yanga ni timu ambayo inatakiwa kupigiwa mpira mwingi, inakaa kwenye low block, inarudi nyuma kilazima, zinapigwa pasi kwenye njia, kuna wachezaji wawili wa kuweza kureceive between the line, yani katikati ya safu ya kiungo na safu ya ulinzi. Kwa kuna wachezaji wana receive mpira hapo. Sasa timu unakuta eneo la kiungo na la beki zote zimekaa hapa kwa hapa. Pasi wanapigana wao kwa wao, safu ya kiungo iko ya Yanga iko isolated, yani wachezaji wanakuwa free tu, yani wanaweza wakaja kupress na bado still msiweze kuexploit eneo linalopatikana nyuma ya safu yao ya ulinzi.
Hauwezi ukacheza hivyo ukashinda mechi ya Yanga. Huwezi. Unaelewa? Utakuwa uhakikisha kwamba Simba inakuwa na wachezaji wengi kwenye eneo la kiungo, nyuma ya safu ya kiungo. Kunakuwa kuna wachezaji ambao wanaweza kupokea mpira eneo hilo na kuprogress kwenda mbele. Hao wanasaidia kuwa connect wale wachezaji ambao wako kwenye eneo la ushambuliaji. La kingine, wachezaji wa Simba wanaoingia ndani ya box ni wachache, wawili, Kibu na Mukwala zaidi. Na mara nyingi anaongezekaga Kapombe. Wachezaji wengine wote wanakuwa wanacheza nyuma ya baada ya ile safu ya ulinzi ambao wanafanya mikimbio kwenye box la mpinzani, wengine wanakuwa nyuma yao wengi sasa. Tena sio nyuma karibu, mbali kidogo. Sijui kwa ajili ya kujihami na vitu kama hivyo. Sasa kivipi inakuwa hivyo? Kocha kufanya binafsi yangu mimi sina tena doubt. Yaani sina tena
Imani.
ya, na sijui niseme hivyo, sina imani na kocha Fadlu Davids. Mbinu zake sioni kama zinaweza zika na watu of course ana kitu, ana kombe la shirikisho finali, ni run up kwenye michuano ile. Lakini niwaambie tu huyu RS Berkane ambaye Simba wameshindwa kumfunga chini ya Fadlu Davids kwenye finali. Of course kuna factors nyingi na vitu kama hivyo, lakini pia walikuwa wana ubora. Kule anapoingia kwenye Champions League for the first time anaingia kwenye Champions League, yule ndo anakuwa kibonde kule kwenye Champions League. Yaani ni nadra sana aweza kumkuta sijui yupo kwenye nusu, kwenye robo, ni nadra. Labda itokee, lakini si hawezi kupewa nafasi kubwa kuweza. Kwa hiyo ina maana kwenye kombe la shirikisho ni rahisi kucheza na mwana finali ambaye ana value ya kucheza robo finali ya michuano ya Champions League. Kwa hiyo ina maana anayecheza finali, siku zote nasema anayecheza finali ya shirikisho ni kama anayecheza robo finali ya CAF Champions League. Si umenielewa? Yes, ni kama mwana robo finali wa CAF Champions League. Na ndio maana kuna timu ziliwahi kutolewa kwenye preliminary round, yaani maanisha first round, sio preliminary, kwa sababu ukitoka preliminary umetoka. First round zikaingia kwenye kombe la shirikisho zikafika all the way mpaka finali. Tangu isishai kumtoa Raja Casablanca, Raja Casablanca ikaenda ikachukua mpaka lile kombe lenyewe. Kwa hiyo sio excuse kwamba sijui amefika finali sijui na nini na nini. Finali ya kombe la shirikisho kwa Simba ilipofikia watu tu ni hawajagundua Simba ni kubwa. Yaani watu hawajagundua kwamba Simba inaweza hata ikachukua lile kombe lenyewe la shirikisho. Ni kombe dogo tu. Ni kombe dogo tu ambao Simba wanaweza wakalichukua wakiamua kuwekeza nguvu kule wanalichukua. Ndio. Sasa kocha kufika hiyo sio excuse ya kusema kwamba awe anafanya na kupoteza na nini na nini na vitu kama hivyo. Kuhusu kwenye ligi msimu uliopita, yeye mwenyewe amesema msimu huu kwamba msimu uliopita ilikuwa msimu wa kujenga. Kwenye Simba Day alisema msimu huu ni wa mafanikio. Tayari ameshaaga kwenye ngao. Ngao ishaondoka kwenda kwa mpinzani. Ilikuwa ndo nafasi ya kwanza kupata chochote kwenye msimu huu, kashaipoteza. Kwa hiyo imani ya kusema kwamba huyu ni perfect kwa upande wangu na doubt. Sawa, na doubt. Kwa hiyo vingine tuendelee kusubiri.
Utajibu ndio au hapana? Jana ulitafunamiwa sana.
Ndio.
Ilikuwa ni mingi. Pole kaka, ndo matokeo.
Nashukuru.
Shukrani sana.